فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Umefungua Durarul Bahiyya, someni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faidatun, hii ni faida. Zawjatun nabiyyi, wakeze mtumi mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Allati, ambao tuwufia, amefishwa, anhunna, akawaacha wao, tis'un ni tisa. Alula, wa kwanza, Aishatu, ni mama Aisha. Wathaniyatu, na wapili, Hafsatu, ni Hafsa. Wathalithatu, na watatu, Saudatu, ni Sauda. Warabi'atu, na wanne, Safiyatu, ni Safia. Walkhamisatu, na watano, Maimunatu, ni Maimuna. Wasadisatu, na wasita, Ramlatu, ni Ramla. Wasabi'atu, na wasaba, Hindun, ni Hindun.
Wathaminatu, na wanane, Zainabu ni Zainab. Watasiatu, na watisa, Juwairiyatu ni Juwairia. Wahunna, na hawa wanawake hawa mama matisa, wahunna, na hawa mama matisa, ummahatul mu'minin, ni mamama wa waumini, radhiyallahu ta'ala anhunna, radhi za Mwenyezi Mungu aliyetukuka ziwe na wao, ajmaina, wote. Someni hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faidatun, hii ni faida. Faidatun khabaru mubtada'in mahdhufin taqdiruhu hadhihi faidatun. Faidatun, hii ni faida. Ipi? Hii inayofuatia. Faida yenyewe yasema zaujatun nabiyyi, wakeze mtumi mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, allati, ambao tuwufia, amefishwa, anhunna, akawacha. Kwa lugha nyingine, wakeze mtumi waliomkalia eda ni tisia. Ama mtumi sallallahu alayhi wasallam wakeze wote aliowaoa na akawaingilia ni 11. Wakeze mtumi wote aliowaoa na akawaingilia takriban wote ni wangapi? 11. Wawili katika hao walikufa katika uhai wa mtumi, yani mtumi aliwazika mwenyewe, na tutawataja. Tisia katika hao 11, tisia ndio ambao walimzika mtumi wakamkalia eda bwana mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimesema wakeze mtumi aliowaoa na akawaingilia, sawa? Kwa sababu kitarikhi mtumi wako wanawake ambao aliwaoa na hakuwaingilia, hawahesabiwi hao ni katika wakeze mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alioa mwanamke katika wale Bani Alia. Mtume alipoingia kutaka kumshika mwanamke akamwambia mtume, a'udhu billahi minka. Ini akamfanya mtume ni sawa na shetani, na yeye ameyasema yale maneno kwa sababu alikuwa ameambiwa kuwa mtume ukimwambia haya maneno yuona raha, yuwapenda. Mtume kiingia kutaka kumshika akamwambia mtume, a'udhu billahi minka. Mtume akamwambia laqad uthti bimaadhin. Mtume akamwacha. Hao ni wake ambao mtume alioa. Wako wengine, na ama kuposa ni wengi zaidi, ama kuwaposa ni wengi. Ukisoma katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi katika suratul Ahzab, katika suratul Ahzab utaona ametaja wanawake wote ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaposa. Ni wengi, lakini waliopata sharaf ya kuolewa na kuingiliwa ni hawa 11. Mke yoyote ambaye mtume alimposa lakini hakumuoa, na mke yoyote ambaye mtume alimuoa hakumuingilia, hahesabiwi ni katika ummahatul mu'minin.
Hadhuri ya shabab, hahesabiwi ni katika ummahatul mu'minin. Sharti ya kuwa mwanamke awe katika ummahatul mu'minin ni kuolewa na Mtume na apate sharaf ya kuingiliwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo leo tutawazungumza wakeze Mtume ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifishwa akawaacha wakamkalia eda, ambao ni tisia. Ama wale wawili ambao Mtume aliwazika wenyewe, wa kwanza ni Mama Khadija, Khadija bintu Khuwailid, ambaye ndiye mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu alifariki katika uhai wa Mtume na Mtume alimzika. Alifariki kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Na Mtume kipindi alichoishi na Mama Khadija takriban miaka 25 ndio miaka walioishi. Kipindi ambacho Mtume aliishi na Mama Khadija, Mtume hakuoa mke mwingine kabisa. Na hii yajulisha namna gani Mtume na Mama Khadija waliishi kwa mapenzi yasiyokuwa na kifani, kiasi cha kwamba Mtume Muhammad alayhi salam katika muda huo wa miaka 25 hakuoa mke mwingine. Mtume haoa wake wengine 10 aliowaoa mbali na Mama Khadija, wote aliwaoa baada ya kumzika nani? Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na ni mwanamke mbora, mwanamke mtukufu, wakati hautoturuhusu kuieleza tarikhi yake wala yoyote katika wake za Mtume. Mke wa pili ambaye alifishwa katika uhai wa Mtume ni Mama Zainab. Mama Zainab ambaye jina lake maarufu alikuwa akiitwa Ummul Masakin, Zainab bintu Khuzaima. Zainab bintu Khuzaima ambaye maarufu alikuwa akiitwa Ummul Masakin kwa sababu alikuwa akipenda sana kuwasaidia maskini mpaka akapewa jina akaitwa Ummul Masakin. Hasa huyu Zainab bintu Khuzaima ambaye ni Ummul Masakin na Mama Khadija bintu Khuwailid, hawa ni mama zetu ambao kwa bahati walifariki katika uhai wa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawazika. Hawa tunaoweza kuwataja sasa ni wale wakeze Mtume ambao Mtume walimkalia eda. Na mulahadha katika kuwataja wakeze Mtume kulingamana na walivyotajwa katika kitabu chetu Ad-Durarul Bahiyya, hakuwataja kwa taratibu ya kuolewa, tofauti katika watoto. Watoto wa Mtume alitutajia kulingana na taratibu ya kuzaliwa, si ndio? Alianza kwamba alisema mtoto wa kwanza ni Qasim kwa kuzaliwa, mtoto wa pili kwa kuzaliwa ni Zainabul Kubra, mtoto wa tatu kuzaliwa ni Ruqayya, wa nne kuzaliwa, samaliza kwa namna hiyo. Ama tukizungumza wakeze Mtume katika kitabu chetu Ad-Durarul Bahiyya, hawakutajwa kwa taratibu ya kuolewa, taratibu nikah, yani kwanza aliolewa huyu, kisha akaolewa huyu, kisha hakutaja hivyo. Yeye ametaja tu kwa jumla, na sisi tutawataja hivi hivi alivyowataja, kisha mwisho baada ya kuwataja wote nitawaeleza kwa utaratibu wa kuolewa baada ya kufa Mama Khadija, kwanza aliolewa nani nani, mpaka tufikie wa mwisho. Zawjatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam allati tuwfiya anhunna tis'un, ni wake tisia. Alula, wa kwanza, Aishatu ni mama Aisha. Aishatu ni mama Aisha, ni Aishatu bintu Abi Bakr as-Siddiq, mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, almahbuba almubarraa almudallala. Mama Aisha ni mke wa Mtume ambaye alikuwa akipendwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almudallala, alikuwa akifanywa tadlil, ile kumbembeleza, ile akibembelezwa na Mtume. Almubarraa Ni mwanamke ambaye amesafishwa na Qur'ani. Mama Aisha aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kufiliwa na Mama Khadija. Na Mtume alimuoa Mama Aisha ikiwa Mama Aisha ana miaka 6. Lakini msichana wa miaka 9, miaka 6 huwezi kumfanya chochote, huwezi kumuingilia kwa sababu miaka 6 bado ni mdogo sana. Lakini kuoleka yuoleleka. Mwanamke aweza akaoleleka hata akiwa ni mdogo, hata akiwa na miaka 3 aweza akaoleleka. Kuingiliwa hiyo haiwezekani mpaka, na mimi nazungumza sheria ya dini, sizungumzi sheria ya serikali. Sheria ya serikali watakufunga mpaka utajuta. Serikali yetu ya Kenya atumwozeshe msichana miaka 15, miaka 14, miaka watakufunga. Lakini sheria ya Kiislamu yaruhusu, na kuna ahkami zake katika masala haya. Mtume alimuoa Mama Aisha akiwa na miaka mingapi? 6. Akamuingilia akiwa ana miaka 9. Miaka 6 alimuoa, akamwacha mpaka miaka 9 ndio Mtume akamuingilia. Wewe ukajiuliza swali, msichana miaka 9? Lakini nataka muelewe 9 ya wakati ule ni tofauti na 16 yetu. Sio kama nifahamu maneno. 9 mwanamke au binti aliye na miaka 9 wakati ule huwezi ukamlinganisha na binti aliye na miaka 16 wakati wetu. Binti wa miaka 9 wakati ule ni mke kamili, yuwatosha kushika nyumba. Tufahamiana? Wakati wetu kwa sababu ya vyakula hivi, hewa tunayovuta na nini na nini, imefanya mpaka viwiliwili vyetu ni dhaifu. Zamani watu walipokuwa wavuta hewa safi, vyakula kutoka mashambani, mtu akitaka kula sukuma yuingia sokoni, mama yuingia sokoni tu ikatakata ile sukuma pale pale shambani, si ndio? Akata iwetia kwenye chungu moja kwa moja, yapikwa, mtu yuala chakula cha afya. Mtu akiamua mathalan yuataka kula mahindi, yuingia shambani yuatoa hindi ala tuli, kwa sababu tulikuwa kilima. Kwa hivyo watu afya zao zilikuwa ni mzuri. Kulikuwa hakuna mambo mapresha haya, masukari haya, yalikuwa ni maradhi ambayo kwamba hakuna. Watu walikuwa wakiishi, mtu ana miaka 60 na bado yuaoa. Nini maana ya kuoa na mtu ana miaka 60? Maana yake bado ana nguvu ya kumiliki mwanamke, si ndio hivyo? Ajaribuni hao wazee wa leo. Zamani watu wakifanya kazi ngumu ngumu, zile kazi ngumu ngumu za mfanya mtu mwili ukakakamaa. Siku hizi kazi ni hizi dhahiri, watu wote ni kazi za maofisi, na wengine wa viti vyao vile vya kuzunguka zunguka vile. Asubuhi ankunywa chai, saa 4 analetewa chai, saa 6 analetewa lunch, saa 10 analetewa kahawa, saa 12 analetewa chai, alafu saa 2 usiku yuala. Wewe niambie mtu huyo, kwa nini nasema kitambi? Sasa mtu asende akasema, oh, mtumi ni hivi alimuonea mama Aisha, haitakuwaje amuoe akiwa na miaka 6, amuingilie akiwa na miaka 9? Naam, mtume alifanya na hakumuonea, kwa sababu 9 ya wakati ule nimesema ni tofauti na 16 ya wakati wetu. Leo mtoto wa kike atakuwa na miaka 16 na ukimwangalia hata hujui uanze kumswarifu wapi. Maana yake akiona bado kidogo kidogo hichi. Tofahamiana. Lakini kwa wakati ule miaka 9 ni mwanamke kamili ambaye ni mke ametosha kushika nyumba. Kwa hivyo mke wa kwanza aliyetueleza ni Mama Aisha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mama Aisha alimuoa ikiwa ni mwanamwali.
Na katika sharaf aliyoipata Mama Aisha ni kwamba hakuna mke wa Mtume mwingine yeyote aliolewa akiwa mwanamwali isipokuwa ni yeye Mama Aisha. Na Mama Aisha miongoni mwa sharafu yake ni kuwa ndiye mwanamke aliyetakaswa na Qur'ani, mwanamke pekee ambaye Qur'ani iliteremka ikamtakasa aliposingiziwa kuwa amezini kwa kisa kirefu, kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attil. Madina watu ikawa wazungumza, Mama Aisha amezini, mke wa Mtume amezini. Zikateremka aya takriban 10 katika Suratun Nur, aya zote zamtetea Mama Aisha kwamba hakufanya. Mwenyezi Mungu aya ya mwisho akamalizia akasema, aya ya kwanza Mwenyezi Mungu alisema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, yale maneno Mwenyezi Mungu ameyaita ifki, ameyaita uzushi. Kisha mbele Mwenyezi Mungu akasema ulaika mubarrauna mimma yaquluna, hao wameepushwa na yale ambayo watu wanayazungumza. Ikawa Mama Aisha ni mwanamke ambaye Qur'ani imeteremka ikamtakasa ikamswafisha. Kwa ajili hiyo wanazuoni wetu Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa ijma'i wamekubaliana yoyote atakayekuwa na fikra, atakayezungumza kuwa Mama Aisha alizini ni kafiri. Ni nani? Ni lazima apige tena shahada upya kuingia katika Uislamu, kwa sababu zimeteremka aya 10 za mtakasa. Vile msimamo wako bado wasema amezini, ina maana yeye ipinga nini? Aipinga Qur'ani, na mwenye kuipinga Qur'ani hukumu yake nani? Mkafiri. Tufahamiana maneno. Kwa hivyo Mama Aisha ni mwanamke tahira, tena ametahirishwa min fawqi sab'i samawatin, aya zimeteremka makhsus, yafahamika. Kwa hivyo yale yanayozungumzwa na baadhi ya mashia, hatusemi ni mashia wote, lakini yale yanayozungumzwa na baadhi ya mashia kumsingizia Mama Aisha kwamba amezini, watajipanga wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofahamiana, kwa sababu wao mashia hizi aya innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ukisoma tafsiri zao wasema hizi aya hazikumteremkia Mama Aisha, hizi aya zimteremkia Mariatul Qibtiyya ambaye tulimtaja jana katika wale vijakazi wa Mtume Muhammad. Basi zimteremkia Mariatul Qibtiyya. Lengo la kuzipeleka aya kwa Mariatul Qibtiyya, kuzitoa kwa Mama Aisha, wakati nususi zote zasema zimemteremkia Mama Aisha, ni kujaribu kumpaka Mama Aisha na aibu. Lakini Mama Aisha ni tahira mutahara kwa nasi ya Qur'an. Kwa hivyo Mama Aisha ndiye mke wa kwanza aliyetajwa katika kitabu chetu Ad-Durarul Bahiyya katika wakeze Mtume waliomkalia eda, na tumesema jina lake kamili ni Aishatu bintu Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma. Mwanamke wa pili katika wakeze Mtume asema ni Hafsatu, wa thaniyatu Hafsatu, ni Mama Hafsa. Jina lake kamili ni Hafsatu bintu Umara ibn al-Khattab, ni Hafsa binti ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Huyu naye kadhalika alipata sharafu ya kuolewa na Mtume na akamkalia eda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mama Aisha aliolewa na Mtume Makka, tumesema hivyo, akaingiliwa Madina. Mama Hafsa aliolewa na Mtume Madina. Baada ya Mtume kugura kuingia Madina, aliketi miaka 2 na miezi 6, akamuoa Mama Hafsa binti ya Sayyidina Umar baada ya kufiliwa na mumewe, na alimuoa katika mwezi wa Shaaban. Na Mama Hafsa alikuwa ni mwanamke akipenda sana kufunga, akipenda sana kuinuka usiku na kuswali, akipenda sana. Yeye ilikuwa mwenyewe ni mazoea kwake usiku kuswali Na kufunga hizi Jumatatu, Alhamisi, siku bora hizi, ilikuwa mwenyewe kawaida. Alikuwa na ulimi mkali kidogo, kwa na ulimi mkali kidogo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi alimpa talaka. Kuna kipindi Mtume alimpa talaka, alimwacha. Lakini Jibrili akamteremkia Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu yukuamrisha umregelee Hafsa, fa innaha sawamatun qawamatun, mregelee kwa sababu ni mwanamke apenda sana kufunga na yuwapenda sana kusimama usiku na kuswali. Na Mtume alayhi salatu wassalam akamregelea. Mke wa tatu katika wakeze Mtume Sayyid Mama Aisha na Mama Hafsa, baba zao ni masahaba wakubwa. Mama Aisha babake Sayyidina Abubakar, sote tunamfahamu. Mama Hafsa babake Sayyidina Umar, sote tunamfahamu. Wathalithatu, watatu katika wakeze Mtume amesema ni Sauda. Sauda jina lake kamili ni Saudatu bintu Zam'a. Saudatu bintu Zam'a katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saudatu bintu Zam'a pia Mtume alimuoa Makka kabla ya kugura kwenda Madina, lakini huyu Mtume alimuingilia kule kule Makka. Mama Aisha aliolewa Makka akaingiliwa Madina, lakini Mama Sauda aliolewa Makka akaingiliwa kule kule Makka na Bwana Mtume Muhammad, na aliolewa baada ya kufiliwa na mumewe. Mtume alimuoa mwaka wa 10 minan nubuwa, yani alimuoa kabla ya kugura kwenda Madina kwa miaka 3. Vile vile pia Mama Aisha aliolewa mwaka wa 10 kabla ya Mtume kugura kwenda Madina kwa miaka 3. Radhiallahu ta'ala anhunna ajma'in. Wanne katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, Safiyatu ni Mama Safia. Jina lake kamili ni Safiyatu bintu Huyayyi ibn Akhtab. Safiyatu bintu Huyayyi ibn Akhtab An-Nadhariya, Al-Israiliya, Al-Haruniya, Al-Yahudiya, zote ni sawa. Huyu ni katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye nasaba yake ukifuata moja kwa moja itakwenda mpaka kwa Nabii Harun, ndugu yake Nabii Musa. Ukifuata nasaba ya mke wa Mtume Mama Safia itakupeleka mpaka kwa Nabii Harun, ambaye Nabii Harun ni ndugu yake Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ndugu yake Nabii Musa. Nabii Harun ndugu yake Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na babake Mama Safia Huyayyi alikuwa ni kiongozi wa Mayahudi wale Bani Nadhir. Lakini ile siku ya Bani Quraidha, katika vita vya Bani Quraidha, huyu mwanamke huyu bwana huyu Huyayyi babake Safia alisimama kuwasaidia Bani Quraidha. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuwashinda Bani Quraidha katika vile vita, akaamrisha babake Safia akauliwa, kwa sababu alikuwa ni Yahudi mwenye chuki isiyokuwa na kipimo. Alikuwa na chuki nyingi sana. Mtume alipogura kwenda Madina, yeye Huyayy ibn Akhtab alikuwa na ndugu yake, akamwambia twende tukamwangalia huyu mtu vipi, ndiye yule mtume tulikuwa tukimsoma kwenye vitabu au twende twende. Wakaenda wakaketi, wakamwangalia mtume, wakazungumza naye. Walipokuwa warudi, yule ndugu yake Huyayy ambaye tumesema Huyayy ni babake Safia, si ndio? Ndugu yake Huyayy akamuuliza Huyayy, akamuuliza ahuwa huwa ndiye, ahuwa huwa ndiye, manake ndiye mtume huyu. Babake Safia, mama Safia Huyayy akamwambia huwa ndiye.
Yule mtume tulikuwa tukimsoma ndiye huyu. Akamwambia famadha tasna, utafanya nini sasa ikiwa ndiye mtume itabidi tumwamini? Akamwambia la, adawatahu ila almaut, nitampiga vita mpaka nitakufa, lakini siwezi kumwamini. Adawatahu ila almaut, ni kumpiga vita mpaka nife. Na ni kweli alimpiga vita mtume mpaka akaondoka duniani sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno wakati huyu bwana huyu nani ndugu yake Huyayya amuuliza ahuwa huwa, wakati akimuuliza Mama Safia alikuwa yuwasikia, kwa sababu Mama Safia asema waliondoka nyumbani siku hiyo wakarudi usiku mwingi, na mimi nimewatayarishia chakula na wangojea, na mngojea babangu na ami yangu waje, wakachelewa kurudi. Walipokuja nilipowekea chakula wala ndio nikamsikia ami yuamuuliza babangu ahuwa huwa, babangu akamwambia huwa. Nikamsikia ami amuuliza babangu tufanyeje? Nikamsikia babangu amwambia ami yangu adawatahu ila almaut, ni kumpiga vita mpaka kufa, hakuna kumwamini huyu. Mama Safia asema siku hiyo ndio nikaamini, nikajua kwamba huyu ni mtume kweli. Na ndio maana hakuwa na uzito kuamini. Baada ya kule babake akapiga shahada, na baada ya kupiga shahada akapata sharaf ya kuwa mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamshika mateka. Baada ya kumshika mateka, na alikuwa ni mwanamke mzuri, Mtume akaona huyu kumfanya kijakazi itakuwa ni kumdhalilisha. Mtume akamwambia chagua, imma ni kuache. Mtume akamwambia chagua, imma ni kuache, imma usilimu, ni kuache huru, ni kuowe uwe mke wangu, au isiwe namna hiyo. Akamwambia Mtume, niko tayari kusilimu, uniache huru, unioe. Mtume akamwambia na mahari yako itakuwa ni kule kusilimu. Mtume akamwambia mahari yako itakuwa ni kule kukuacha huru, mahari yako itakuwa ni kule kukuacha huru. Akakubali na akasilimu Mtume Muhammad akamuoa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watano katika wakeze Mtume, wal khamisatu Maimunatu, ni Maimuna. Jina lake kamili ni Maimunatu bintul Harith. Maimunatu bintul Harith. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa kabla ya kufariki kwa miaka mitatu. Maimunatu bintul Harith alimuoa katika mwezi wa Dhulqaada, na Mtume alimuoa mama Maimuna wakati yuarudi kutoka katika Umratul Qadha, akafika mahali paitwa Saraf, akamuoa mama Maimuna. Na kwa bahati hapa Saraf, Mtume alimuoa Maimuna hapo Saraf, na mama Maimuna mauti alipomfikia alikuwa yuko hapo Saraf. Hapo hapo ndipo alipoolewa na hapo hapo ndipo alipofia. Na jina lake kabla ya Mtume kumuoa, jina lake alikuwa akiitwa Barratun. Barratun ni mwanamke mwema. Mtume akamwambia la, kuanzia leo jina lako tutakuita Maimunatun. Maimunatun ni mwanamke aliyebarikiwa. Yafahamika maneno na taarikhi ndefu, na yeye si wakati wake. Wasabi'atu wasadisatu, mke wa sita katika wakeze Mtume, Ramlatu ni Ramla. Jina lake kamili mama Ramla ni Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ramlatu bintu Abi Sufyan, lakini maarufu alikuwa akijulikana kwa kunia yake, ambaye kunia ni Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Babake ni huyo Abu Sufyan mnayemsoma, ambaye kabla ya kusilimu alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume Muhammad kabla ya kusilimu, na alimpiga vita Mtume sana, kisha baadaye akaja akasilimu. Ramla huyu au Ummu Habiba huyu ni ndugu yake yeye na Muawiya ibn Abi Sufyan, ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alimuoa kadhalika akapata ile sharaf ya kuingiliwa na Mtume, na Mtume alimuoa mwaka wa sita. Alimuoa mwaka wa sita. Mwingine wa saba katika wakeze Mtume waliomkalia eda ni Hindun. Asema wasabiatu Hindun. Jina lake kamili ni Hindun bintu Abi Umayyata Al-Mughira Al-Makhzumiyya. Hindun bintu Abi Umayyata ibn al-Mughirati Al-Makhzumiyya, katika Bani Makhzum. Huyu Hindu bintu Abi Umayyata ibn al-Mughira ni yule ambaye maarufu tumuita Ummu Salama. Maarufu tumuita nani? Ummu Salama. Kadhalika ni katika wakeze Mtume Muhammad waliomkalia eda. Mtume Muhammad alimuoa mwaka wa 4. Yani Mtume alipoingia Madina alikaa miaka 4. Huyu Ummu Salama akafiliwa na mumewe, Mtume akamuoa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kadhalika ni mwanamke ambaye ana manaqib mengi. Wanane katika wakeze Mtume wa thaminatu Zainabu, ni Zainab. Jina lake kamili ni Zainabu bintu Jahshin. Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh mamake aitwa Umaymatu bintu Abdul Muttalib. Mamake aitwa Umaymatu bintu Abdul Muttalib, na Mtume aitwa Muhammad, babake Mtume aitwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Kiswahili itakuwa Mtume na mama Zainab itakuwa kinasaba. Kiswahili tunasemaje? Ni watoto wa shangazi na mjomba, ni binamu. Ndio Kiswahili ni watoto wa shangazi na nani? Tufahamiana, kwa sababu Mtume amuita mamake Zainab bintu Jahsh, Mtume amuita mamake shangazi, na Zainab bintu Jahsh amuita babake Mtume mjomba. Ndio tuseme mtu wa shangazi na nani? Na mjomba. Huyu Zainab bintu Jahsh na yeye pia jina lake ilikuwa ni Barra, Mtume akambadilisha akamuita Zainab. Na Zainab bintu Jahsh kabla ya kuolewa na Mtume aliolewa na Zaid ibn Haritha. Kisha kwa kisa chao kirefu Zaid ibn Haritha akamwacha akaolewa na bwana Mtume Muhammad. Na huyu Zainab bintu Jahsh ndiye mwanamke pekee ambaye ndoa yake na Mtume ilifanyika mbinguni. Halua imeliwa wapi? Mbinguni, iliwa na malaika. Ikiswihi kuwa malaika hula halua, ikiswihi kuwa malaika hula halua, halua yake iliyo wapi? Mbinguni. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Falamma qada Zaidun minha wataran, Zaidi alipomaliza haja, manake baada ya kumwacha mpaka ida yake ikamalizika, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume zawwajna, si msoma na hao nyinyi, zawwajnakaha. Ina maana alifungisha ndoa nani? Naam, hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alifungisha ndoa ya Mama Zainab na nani? Na Bwana Mtume Muhammad. Na ndio Mtume alipoteremshwa hii aya akaambiwa zawwajnakaha, Mtume akatoka nyumbani moja kwa moja akaingia kwa Zainab akamwambia ndoa yetu ishafungika, zawwajnakaha. Mtume akamuingilia, ni mkewe. Na ndiyo maana Mama Zainab alikuwa akijifakhiri mbele ya wakeze Mtume. Ikitokea ile kila mtu, unajua mambo ya wanawake, ile kila mtu atakujifakhiri, kujionyesha yeye ni mbora zaidi. Wakijifakhiri wakeze Mtume huambia nyinyi shauri zenu, nyinyi ndoa zenu zimfanyika hapa ardhini, baba zenu ndio walioozesha, mimi ndoa yangu ilifanyika wapi? Zawajnakaha. Tofahamiana. Na yeye kadhalika ana tarikhi kubwa huyo Mama Zainab bintu Jahsh. Mwanamke wa tisa ambaye tutamsoma watasiatu Juwairia, ni Juwairia. Jina lake kamili alikuwa akiitwa Juwairiyatu bintul Harith.
Juwairiyatu bintul Harith. Huyu ni mke ambaye Mtume Muhammad alipokwenda vita vya Al-Muraisia, vita vya Al-Muraisia kulipopatikaniwa mateka, mmoja katika mateka alikuwa ni huyu Juwairia, na alikuwa ni mwanamke mzuri. Mtume alipogawanya zile ghanima, Juwairia akaingia katika mikono ya Thabit ibn Qais ibn Shammas. Akaingia katika mikono ya Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit ibn Qais ibn Shammas akamfanyia mukataba, akamwambia mama Juwairia, kama ataka kuwa muungwana niletee kiasi fulani cha mali. Sawa. Mama Juwairia akamwendea Mtume akamwambia, nisaidie nijikomboe. Mtume akamwambia, niko tayari kukusaidia. Ilikuwa ni okia 9. Mtume akamwambia, niko tayari kukulipia okia 9, lakini nikuoe wewe mke wangu. Na Mama Juwairia akakubali. Mtume akamlipia zile okia 9, kisha akamuoa Mama Juwairia. Na huyo vile vile jina lake alikuwa akiitwa Barra. Kwa hivyo katika wakeze Mtume watatu walikuwa akiitwa Barra, Mtume akawabadilisha majina. Na kuna hikma ya Mtume kuwabadilisha majina, kuto waita Barra. Barra ni mwema. Ni kama kwamba Mtume alichukia akitoka kwake isemekane ametoka min indi Barra, kutoka kule mwanamke mwema. Ina maana Mtume kama ametoka kwa huyu anayeitwa mwema, amekwenda kwa Aisha, ametoka kwa mwema kwenda kwa nani? Kwamba si mwema, si ndio? Mtume akaamua ile majina yabadilishe. Huyu akamuita Juwairia, yule mwingine akamuita Zainab, na yule mwingine Mtume akamuita nani? Akamuita Maimuna, kuwabadilisha yale majina. Sasa haya wanawake tisia tumesema mwenye kitabu amewataja na kuwapangilia mpangilio wao kuolewa. Mtume baada ya kufiliwa na Mama Khadija, twende katika mpangilio wa kuolewa. Kwanza kabisa baada ya Mtume kufariki aliolewa Mama Aisha, kisha akaolewa Mama Sauda baada ya Mama Khadija kufariki. Kwanza alitangulia Aisha kuolewa, kisha akatangulia Sauda, akaja Sauda, kisha akaolewa Hafsa. Baada ya Hafsa akaolewa Mama Hindu ambaye tumesema ni Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, kisha akaolewa Mama Zainab, kisha akaolewa Mama Juwairia, kisha akaolewa Mama Ramla ambaye ni Ummu Habiba, kisha akaolewa Mama Safia, kisha akaolewa Mama Maimuna. Maimuna katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mke wa mwisho kumuoa. Katika wakeze Mtume Maimuna ndiye mke wa mwisho kumuoa, na Maimuna ndiye mke wa mwisho kufariki katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wanawake hawa 11 tuweze tukawagawanya hivi, tukasema wa Kikureishi ni 6. Tukitaka kuwagawanya tutasema wanawake wa Kikureishi ni wangapi? 6. Wanawake wenyewe ni Mama Khadija, Mama Sauda, Mama Aisha, Mama Hafsa, Ummu Salama na Mama Ummu Habiba. Hawa ni wanawake 6 na saba yao yote yarudi kwa Kikureishi. Wanawake ambao si wa Kikureishi lakini ni Waarabu, si Makureishi lakini ni Waarabu, ni Zainab bintu Jahshin, Mama Juwairia na Mama Zainab bintu Khuzaima. Hawa ni Waarabu lakini si Makureishi. Mwanamke ambaye kwamba si Mwarabu kabisa, alikuwa ni Mbani Israila, ni Myahudi, ni huyo Mama Safia bintu Huyayyi ibni Akhtab. Swali la mwisho litakalokuja katika hawa wote tuliowataja na ambao hatukuwataja, mwanamke bora zaidi kuwashinda wote hawa ni nani? Madhehebu yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa wamekubaliana kwamba wanawake wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, mwanamke bora wa kwanza ni Mama Maryam, mama yake Nabii Isa. Wa pili kwa ubora Ni Mama Fatima binti ya Bwana Mtume Muhammad. Watatu kwa ubora ni Mama Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad. Wanne kwa ubora ni Mama Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad. Watano kwa ubora ni Mama Asia ambaye alikuwa ameolewa na Firauni, kisha baada ya hapo wakeze mtume wote wataingia. Lakini wa kwanza ni Maryam, wa pili Fatima, Khadija, Aisha, kisha ndiyo nani? Asia. Baada ya hapo wakeze mtume biljumla wataingia ridwanullahi ta'ala alayhinna ajma'in. Tumalizie asema wahunna, na hao ummahatul mu'minina ni mamama wa waumini, yani hao ni mamama zetu. Tukiambiwa ni mamama zetu, manake ni lazima tuwaheshimu, lazima tuwatukuze, na mtu hawezi kumwoa mamake. Au kuna mtu anaweza kumwoa mamake? Na wakeze mtume maadamu ni mama zetu, hakuna ambaye aweza kumwoa mamake. Tufahamiana? Asema ridwanullah ta'ala anhunna ajma'in. Nataraji tumezungumza wakeze mtume kwa urefu sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah kesho itakuwa tukiingia katika masala ya kiusuli, katika yale mambo yanayopasa juu ya mukallaf kuyatekeleza na kuyaacha. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyosoma na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.